Yombo, Yombo, toka ndani tuongee, toka ndani Yombo.
Nini na wewe kunipigia kelele asubuhi asubuhi sasa hivi? Unanidai moyo eh? Aya, unanipigia pigia makelele, nimepanga bure humu ndani, nimekaa sijalipa kodi eh? Unakaa mimi mwanao eh? Au unanidai uhai?
Hivi nikuulize swali eh? Hii nyumba ulinisaidia kubeba tofali, mbona unaishi kama kwako?
Wewe ulitaka niishi kama wapi? Motoni au? Si nimelipia ndio maana naishi kama kwangu. Ebu we mama, kuwa mstaarabu, nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Tena nisikilize kwa makini, nimepata malalamiko yako kwa wapangaji wenzako. Wewe ndio bingwa wa kwenda chooni asubuhi mpaka jioni, kama vile kitovu chako kimezikiwa chooni, au uliandikiwa na dokta kwamba dozi umalizie chooni wewe.
Kwa hiyo wanataka nije niwe nakuja kujisaidia kwako.
Uje wapi? Wanalalamika ukiingia chooni unaacha haja zinaelea, umwagii maji eh? Umwagii uendi na maji chooni, unaacha zinaelea, unaingia mmoja kama ingia familia.
We mwenye nyumba, nikikunyamazia utanifungisha ndoa na shetani. Hebu nisikilize. Nataka niongee na wewe mwana kujisaidia sokoni, mchambia nyanya. Eti yo wapangaji wamekuja kusema sijui chooni choo cha nyoko. Hebu nisikilize, nina dumu moja. Ilo dumu ndo nitolee maji ya chooni, mengine utalibiwa. Nitoe maji ya chooni ilo hilo, nipigie hilo hilo, nipigie mswaki hilo hilo, nioge hilo hilo, kwa wewe kuweza. Yaani nisifanye budget kisa naogopa watu. Yaani mbona mwagiaga kidogo? Yaani ningekuwa ninaacha mizigo inaelea, si wangeniitia polisi eh? Nasemaje? Kunya nitakunya, nitamwaga maji na nitaacha kumwaga maji nikiamua.
Hivi mbwa una akili kweli?
Hilo swali ungemuuliza mwenye nyumba mfuga mbwa, au ungeniuliza siku ya kwanza na kuja kupanga kwenye hili banda lako.
Unasemaje nyumba yangu naita banda?
Sasa makasiriko namletea nani? Si umeniita mbwa? Sasa mbwa sana kaa bandani. Alafu kumbe malalamiko ndo hayo. Sasa wafikishe taarifa waambie hivi, Yombo kasema mnunulie madumu ya kuwekea maji ya chooni. Alafu kingine, utumbo wangu ni mbovu. Utumbo wangu ukienda kuchambua chakula haustahimili vitu. Lazima uwahi kutoa haja ili utumbo baki safi. Kama moyo wangu ulivyokuwa mzito kubeba siri. Kuna kingine au ndo hicho hicho?
Nasemaje? Na kuandikia notice utoke kwenye nyumba yangu.
Sawa, go and write it a notice for me and I will waiting for that notice. Hii weekend notice nikimwaga maji mniite kenge. Yaani mtakuta mizigo imepangana mpaka choo kimeziba.
Sawa Yombo, nitaongea nao sasa. Kesho unaweza ukatoka nikafanya marekebisho, tarudi kesho kutwa.
Nyoko naijua hiyo, eti njazi nirekebishe, wataka ongelea misumari ya bati. Si chumba gani cha kurekebisha siku moja? Njoni mrekebishe, niko ndani, eti nitoke nikute umepangisha nyumba.
Mshenzi, kumbe unaijua eh? Na hapa utaama hata kwa uchawi.
Huyo mchawi haogopi mavi, mwacheni aje, yeye ndo atasafisha chooni. Fine.